Mwenyekiti wa Bodi ya Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini, Jaji Mshibe Ali Bakari, amewapongeza wafanyakazi wa Mamlaka ya Hali ya Hewa nchini TMA kwa kutoa tabiri zenye usahihi kwa asilimia 100. Amesema kazi nzuri wanayoendelea kuifanya ya utoaji wa taarifa sahihi za hali ya hewa kwa wakati zimekuwa zikiwasaidia wananchi na taifa kwa ujumla kuchukua hatua zinazostahiki. Pongezi hizo zimetolewa katika kikao cha Baraza la Wafanyakazi wa TMA kilichofanyika katika ukumbi wa NSSF Morogoro Aprili 30, 2024. Watumishi hao wametakiwa kuendeleza utendaji kazi wao kwa kushirikiana katika kutimiza majukumu yao.
Mengi ameyazungumza mkurugenzi mkuu, lakini mimi nataka kuwapongeza. Mnachokisema, mnachokitabiri kwa asilimia 95 kinatokea. Mimi kwa uzawa nimetoka Pemba. Mnakujua Pemba? Kuna watu matata matata na tunajuana sote. Walinipigia pigia hapo mvua ilipochelewa chelewa. Mwenyekiti vipi, sisi tunataniana sana Zanzibar kule. Mwenyekiti, mmetudanganya bwana, umesema kutakuwa na mvua hivi na hivi na hivi, mpaka leo bado kukavu huku. Kaambia subirini. Nikamuuliza Masudi, vipi, mbona watu wanauliza huku? Wajibu hivyo hivyo, wasubirini. Wakapigwa na mawingu ya siku 7. Wanasema mwenyekiti basi. Kamwambia mie siye, ni Mwenyezi Mungu huyo. Kwa ufupi tu, Pemba imenyesha mvua ya ajabu kuliko Unguja. Pemba amepata mvua nyingi ambayo ile ile mlioisema ndio ile ile iliyokwenda, haikupungua. Tunawapongeza kwa hilo daktari. Watu wanaiamini TMA kwa asilimia 100, na endeleeni kutabiri kama mnavyotabiri na mambo yatakuwa mazuri.
Awali, kaimu mkurugenzi mkuu wa TMA na makamu mwenyekiti wa jopo la kimataifa la mabadiliko ya sayansi ya hali ya hewa na tabia nchi, Dr. Ladislaus Chang'a akaeleza namna serikali imekuwa msaada mkubwa katika kufikia mafanikio hayo.
Mheshimiwa mgeni rasmi, madhumuni makuu ya kikao hiki ni kupokea, kujadili na kupitisha mapendekezo ya bajeti ya mamlaka kwa kipindi cha mwaka wa fedha 24/25. Bajeti ya TMA inayopendekezwa imeandaliwa kwa kuzingatia vipaumbele na malengo ya mamlaka kama yalivyoainishwa katika mpango mkakati wa mamlaka mwaka 21/22, 26/27, lakini pia inazingatia dira ya maendeleo ya taifa na mikakati mingine ya kimaendeleo. Mheshimiwa mgeni rasmi, mafanikio yaliyopatikana katika kipindi cha mwaka wa fedha 23/24 yamechangiwa kwa kiasi kikubwa na mchango wa serikali ya awamu ya sita katika kuboresha miundombinu kama ambavyo nimezungumza awali. Tunaendelea kushukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa uwekezaji huo mkubwa.
Pongezi hizo pia zimetolewa na makamu mwenyekiti wa bodi ya TMA Dr. Emmanuel Mpeta, viongozi wa TUGHE Taifa na wizara. Hii ni Daily News Digital.